Ndugu zangu, mimi nilitaka kukutana na nyinyi na bahati mbaya sana ikatoka short notice kwa sababu ya mazingira. Ajenda yetu ni mechi ya kesho. Tumekuwa na utaratibu ambao mimi hupenda sana kuutumia na nauamini. Nauamini hata nilipokuwa kwa Makolo pia nilikuwa nikiutumia hata mechi za timu za taifa. Kwa sababu kila mtu ana nafasi yake katika ushawishi, lakini nafasi yenu nyinyi ni kubwa sana kuliko watu wengi wanavyodhani. Yaani mimi naamini posti zenu, kauli zenu zina nguvu sana. Watu wanasema bwana Haji hodari katika eneo hili. Sio hodari. Uhodari wangu unatokana na kuwashirikisha nyinyi. Na hapo ndio labda nitakapopewa kwamba mimi napenda kuwashirikisha celebrities, wasanii, watu maarufu, kupush ajenda zangu au kupush kile tunachokiamini. Tumechelewa lakini hatujachelewa sana. Kwa nini hatujachelewa sana? Mechi zetu, ununuaji wa tiketi hasa ni baina ya leo na siku ya mechi yenyewe. Yaani utakuta nusu ya tiketi, ukiacha mechi ile ya wiki ya wananchi, tiketi ziliisha siku moja kabla. Lakini mechi hii ambayo kama tumechelewa hivi kufanya promo, lakini tukiipush leo na kesho very serious, nyie na jamaa zenu na mastaa wengine, tutaipeleka hii mechi, tutafika watu 50,000. Tumepungua basi isipungue 45,000. Kufeli ni kuanzia 40, hapo tumeanza tumefeli, lakini ni 45,000 mpaka 50,000 ndio target. 40 mpaka 45 wanasema C, lakini tusishuke hiyo C. Kushuka C manake ni, na watu pekee wanaoweza kusaidia mechi hii ni nyinyi. Yaani mimi naona page zenu mkiandika, mkisema, unajua hata serikali ndio maana sasa hivi unaweza kuwa wako kimya, lakini mnajua kikifika kipindi cha neema watawafuata. Sasa sisi hatuna neema, lakini nataka tutumie uyanga wenu kutusaidia. Nawaomba sana, ndicho nilichotamani kuzungumza na nyinyi. Nipe mawazo yenu kwa leo na kesho tufanyeje. Tuliwahi kufanya pale kule GSM mara mwisho Salamanda, tukatengeneza clip moja ilienda sana, kama ilirekodiwa na nini. Hasa tutafanya hilo tutalifanya. Lakini nawaomba mtusaidie na wale ambao hawajafika Yanga, na watu wengi sana, wasanii wengi wanatoka Yanga. Tuwasaidie wenzetu waliokuwa kwenye idara ya habari, tusaidie uongozi na management kufikisha ajenda. Mimi juzi nimeona ile hali, nilikuwa niko safari, kama bwana mimi nakuja hii mechi kidogo nataka na mimi niweke import yangu. Manake tukichekwa tusipojaza uwanja, hachekwi Hersi tu na wenzie. Tena sie ndo, kwa sababu sie ndo tuko kwenye mitandao, ndo tunataniana na watu, tunakaa maskani. Umeona watu 20,000 tu watu. Kwa hiyo nyie pengine ndo mnakutana na hizo dharau na kebei kuliko hata hao uongozi. Kwa hiyo mimi ningewaomba tusaidiane kuipushi ajenda. Tumechelewa lakini hatujachelewa sana. Mimi najua leo tukipush, kesho asubuhi tukaamka nayo mpaka saa 4 saa 5 minyororo ya mistari itakuwa pale. Na hata hapa nimefika nimeona kidogo kuna impact inatokea, nimeona magrupu ya WhatsApp, na magrupu ya WhatsApp haya watu huwa wanadharau. Message yake moja inakwenda kuliko watu wanavyofikiria, inakwenda sana kwa sababu naye ana forward, ana forward, ana forward, ana forward. Unaweza ukaikuta message moja imefika
Na ikakurudia.
na ikawa ndo ajenda. Tubadilishe ajenda yetu leo na kesho, tusaidie. Kitamani rais awepo hapa, Lakini wana kikao na wachezaji, kaniambia go ahead mchana huu. Na baadaye ukimaliza kikao anahudhuria mazoezi ya mwisho, lakini nimemwambia kama utaratibu ulivyo, watu wetu lazima wapewe ticket. Sana nadhani anaziandaa wao mchango wao. Bahati mbaya ndo bahati mbaya sana imetokea siku mbili hizi, lakini huwa mara nyingi kwa mechi kama hizi watu wapate jezi ya kisasa. Hata jezi zenyewe sasa unajua hizi zilizokuja za safari
Za kimataifa zimekwisha.
pisi 10,000, pisi 10,000. Unaweza ukaamini mimi jezi mpya sina.
Wengi, watu wengi hawana.
Sina. Nazo tu t-shirt za kawaida. Kwa hiyo mimi nadhani ndio mawazo yangu, niwasikilize na nyinyi, tuanze direct, tumalize, tupige mpunga, yalla.
Mimi sidhani kama panahitaji maongezi mengi. Sisi tupewe neno tulimwage hewani, au sivyo? Kwa sababu kilichotuleta sana, hatuhitaji zile hadithi sasa. Sasa tunataka tuambiwe tunaenda na neno gani. Gusa achia twende kwao basi.
Twende kwao, lakini lazima malizie yes we can, ambayo mimi hii watu wengi sizungumzii mechi. Yes we can yangu nazungumzia kwamba kufika watu 50,000.
Sawa.
Yes we can, tutafika elfu au tutaja. Yes we can, full house inawezekana.
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Yes we can. Tukutane kwa Mkapa. Wewe mwananchi unasubiri nini nyumbani wewe?
Jamani, jamani, tukutane kwa Mkapa.
Tukutane kwa Mkapa.